Watu 11 wamefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa katika mlipuko uliotokea katika kiwanda cha kuzalisha sukari cha Mtibwa kilichopo wilayani Mvomero mkoani Morogoro nchini Tanzania. Tukio hilo linaloendelea kuchunguzwa limetokea wilayani humo takribani kilomita 370 maili 230 magharibi mwa jiji kuu la kibiashara la Dar es Salaam. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 7:30 na kwamba uchunguzi unaendelea.
Kilichotokea ni kweli kuna ajali ya tuseme ni kupasuka mitambo ndani ya kiwanda cha kuzalisha sukari Mtibwa ambacho kimesababisha vifo na majeraha. Mpaka sasa tumeconfirm vifo vya watu 11, lakini na watu wawili wamelazwa hospitalini wakiwa na majeraha. Athari kubwa ni hicho, ni hiyo mitambo ya kiwanda imeharibika na walikuwa waanze uzalishaji, maanake hawataweza kufanya uzalishaji kutokana na kile chumba cha kudhibiti au kuongoza mitambo mingine imepata madhara makubwa, kwa hiyo hawawezi kufanya zile operation za kawaida za kiwanda. Lakini nyingine labda ni hofu tu kwa watumishi kutokana na tukio hilo ambalo limewakuta wenzao. Kupata chanzo ni baada ya wataalamu kuwa wamekaa na kufanya uchunguzi wao, ndio wanaweza wakaja, lakini kwa haraka haraka ni kwamba mvuke ulikuwa unasafirishwa ndio umepasua maungio ya yale mabomba yanayosafirisha mvuke, na ile presha yake ndio imesababisha kuharibika kwa kile chumba.
Hata hivyo, inaelezwa kuwa miongoni mwa wale waliofariki ni raia wa Tanzania, Brazil, India, China na Kenya.